Karibu.
Asante. Mama mkubwa, hivi unamuelewa yule jamaa ambacho nini amekizungumza? Anadai kwamba muda wote kuanzia sasa anaweza kufariki. Ana maana gani?
Mwanangu, niko hapa nakula, lakini nina mawazo kibao. Yaani mimi nahisi kakako atakuwa na maradhi yanamsumbua. Sasa jioni tutakapopeleka chakula, itabidi tumwambie daktari ampime magonjwa yake yote ili tujue ana tatizo gani zaidi ya hili la kutokula.
Ni kweli.
Pale kabatini kuna hela ambazo kiasi tulichota tukampelekea mgonjwa hospitali. Sasa nenda katoe shilingi 10,000 ukachukue viungo ili tumpikie mgonjwa chakula cha jioni, sawa eh?
Sawa mama.
Unajua kama unanichanganya hivi, unalielewa hilo?
Mama, kuwa mpole ili uweze kunielewa. Mama, tumejaribu kufuatilia katika CCTV kamera. Tumegundua kwamba kijana wako ametoroka. Na imani kwamba kijana wako atakuwa ameshafika nyumbani kwenu kwa sasa.
Sisi tumetoka huko. Mnasemaje mgonjwa yuko nyumbani? Ni uzembe wa kiasi gani mnaofanya hapa? Kiasi cha kushindwa kumzuia mgonjwa hapo reception? Eh?
Mama, kama unavyosema kijana wako nyumbani hayupo. Na sisi tumemtazama kwenye CCTV kamera kwamba ametoroka. Naomba utupe muda ili tuweze kulifanyia kazi hili swala. Na mpaka itakapofika hiyo kesho tunaweza tukakupa majibu kamili.
Unaniambia kesho? Vipi kitu kibaya kimemkuta mwanangu leo? Kama kachanganyikiwa na kuweza kuchomoa mipira akatoroka. Je, huko aliko kwenda akipata matatizo mtoto wangu?
Nyumba kubwa, ndoto za dhahabu, lakini
Mwana
Amna.
ndani kuna baridi ya kaburi.
Nyamaza basi mama, usilie basi mama, nyamaza.
Wanacheka nje, ndani machozi ya
Nijue yuko wapi basi, kaenda wapi?
Ah, mama basi, basi mama basi.
damu. Wanapanda ngazi, lakini ni za mwiba. Kila hatua inawaza ni nini kinafuata. BIG_BOSS, je, thamani iko wapi? BIG_BOSS, maisha yamekuwa shubiri. Kwa pesa, kwa nguvu, wanapoteza nafsi zao.
Kaka Tony, wamesema unazika kesho.
Vipi hela nilokupa ilitoshea chakula?
Ndiyo kilitosha, lakini pia Shangazi alikuwa anakuulizia, nikamwambia kwamba utakuwa umechanganyikiwa, lakini kesho utatokea kwenye msiba.
Hata nikitokea marehemu hawezi kufufuka.
Sawa.
Hivi mama, Kweli mgonjwa atoroke hospitali alafu asirudi nyumbani kwake, eh? Yaani kiuhalisia tu mgonjwa akitoroka hospitali lazima arudi nyumbani kwake. Yaani hapa mimi hapa kuna kitu ambacho mimi kinanichanganya. Hasa nikichanganya haya matukio. La kwanza, la huyu jamaa aliyosema kwamba ana urafiki na kaka. La pili, la hili yeye kutoroka hospitali. Yaani hapa naona kama kuna vitu ambavyo mimi vinanichanganya. Sijui mama wewe hili unalionaje?
Mimi mwenyewe nazidi kuchanganyikiwa hapa nilipo. Sielewi hata nifanye nini. Sijui hata pa kushika sipajui. Sijui hata ninawaza nini. Ninachokiwaza sikijui. Akili yangu nahisi imeingiwa maji mimi. Mwanangu kama sijui hata kwa ameenda wapi jamani mimi.
Yaani hapa mama, mimi ninavyoona tumtafute huyu jamaa aliyosema kwamba ana urafiki na kaka.
Yule mnyama hana adabu kabisa, yule mshenzi anaongea maneno ya kipuuzi kabisa. Kwa nini yule? Tumtafute wa kazi gani? Hapana.
Mama mkubwa, acha kupaniki. Pengine huyu jamaa yeye ndo anajua kaka yuko wapi. Pengine yeye ndo atakuwa amemtorosha.
Nilikukataza juu ya kumwelekeza Vevo, lakini haukunisikia na ukaendelea. Kwa nini?
Mkuu, sikuendelea tena kufanya hivyo, lakini pia hata safari yake ya kwenda Ulaya mimi ndo nimeistopisha.
Umemstopisha?
Ndiyo mkuu, ndiyo.
Mbona nafsi yake inaonekana iko Ulaya?
Haiwezi kuwa rahisi hivyo mkuu, kwa sababu naamini kabisa hajui wapi pa kuanzia na wapi pa kumalizia. Kwa hiyo ondoa hofu katika hilo, hawezi kwenda.
Muda huu tunapoongea, Clamvevo amewasili Ulaya.